News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kuambatana nami na kunipa macho na sikio lako mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Tuanzie na huko Rugezi ambako mapambano makali yameripotiwa ndani ya kijiji cha Rugezi, sekta Mutambala, tarafani Fizi, kati ya kundi la Biloze Bishambuke na waasi wa Twirwaneho wanaunga mkono muungano wa AFC M23. Katika mazungumzo na msemaji wa kundi la Biloze Bishambuke Bwana Strategy na Mubamba ni kwamba yote yalianza pale ambapo Twirwaneho iliwasili katika vijiji mbalimbali pembezoni mwa Rugezi na kuendesha vitendo vya uporaji wa mifugo ya wananchi, swala ambalo wazalendo wa kundi la Biloze Bishambuke hawakulifumbia macho. Hao wameshambulia waasi hao na hadi sasa matokeo bado kujulikana. Huyo hapa Strategy na Mubamba anaeleza.
Asubuhi mapema ya Ijumaa Julai 25 mwaka wa 2025 kwenye vijiji kadhaa vya sekta ya Lulenge hususan usultani wa Basimukuma Sud, mapambano makali yalianzishwa kati ya wazalendo wa CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngomanzito, zidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Kuanzia hapo asubuhi saa 10 ndipo wazalendo ambao wana nia ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao waliweza kuanzisha shambulizi dhidi ya waasi ambao walikuwa wanahusika mara kwa mara katika vitendo vya pora mimea ya wakaaji wa vijiji kadhaa kando kando ya Kawela, na ndipo wazalendo waliamua kuweza kuwashambulia ili kwamba waweze kulinda usalama wa raia na mali yake. Tukumbushe kwamba, bwana mtangazaji, mapambano yanaendeshwa kwenye kijiji cha Kivumu, Kawela na Lwemba, tukiwa kwenye usultani wa Basimunyaka Sud, sekta ya Lulenge, tukiwa tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Matokeo, bwana mtangazaji, mpaka sasa mapambano yanaendelea, lakini kwa sasa kambi tatu za waasi zimeunguzwa tayari na wazalendo wa CPLC FABB ambao walikula kiapo ili kwamba waimarishe usalama wa raia na mali yake.
Na kwingineko ni huko Baraka ambako wanapatikana mjini Baraka mawaziri wa jimbo hili akiwemo usikai na ujenzi wa barabara na wa elimu ilikuja kuangalia barabara za mitaa ambazo zitatengenezwa mjini humo. Msafara huo umewasili Ijumaa hii ya tarehe 25 Julai 2025. Ilikuwa muda wa mchana ndipo msafara huo umefika mjini humo na kupokelewa kwenye bichi ya Aibazi ukitokea Uvira, na ulipokelewa na meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa na vitengo tofauti vya serikali. Kwingineko ni kwamba kitengo cha jenda familia mama na mtoto mjini Baraka kupitia kiongozi wake kimeomba kwa wazazi wa watoto kulinda vyema watoto wao, hivyo ni kutokana na ongezeko kubwa la watoto kupotea ambako ni hatari kwao. Kwake Bi Zainabu Chilo Marie Claire, mkuu kiongozi wa kirengo cha jenda familia mama na mtoto, amesema kuwa wazazi wengi hawachungi vyema watoto wao na hiyo inapelekea wamoja kupotea, kufariki ndani ya maji ya ziwa Tanganyika na hata wengine kugongwa kiholela na pikipiki. Huyo hapa anaeleza.
Kwa hiyo wakati kabisa sisi wa mama, unajua mama njo vyote, nani kama vile mama. Na wakati tuliambiwa nani kama vile mama, ni wakati wewe mama, wakati watoto wanafunga masomo, wiko kwenye mapumziko makuu, unapaswa kuwe mwangalifu sana na watoto. Kitu kia kwanza, mtoto asiende baharini. Unajua wakati watoto wanachezea chezea ndani ya bahari kuna kuja maafa, na vile unapaswa kuwa unaweka watoto chini, unawaambia haipaswi kuchezea Tanganyika. Tanganyika ni fasi pabaya sana, na wakati watoto tena wanazurura zurura, utaona utakutana mapikipiki zinaponda watoto vya vile. Kumbi sisi wa mama, hata baba naye vile anapaswa kuwa mwangalifu kwa watoto, kuwaambia sio kuachililia mama naye yeye peke. Sisi wote tulizaa wale watoto, haiko aseme uachililie tu mama.
Sio vile hata baba naye vile anapasha kwa na ambia watoto, mtoto usiende fasi fulani, ni wakati mbaya. Na hii wakati si wakati ya mtoto kuzurura zurura. Kwanza ni mtoto alikuwa kumasomo, unapasha mweke fasi moja, akane kaa ndani ya nyumba huko na mfasiria na makazi ya nyumbani zaidi sana ndio mtoto anapasha kuwa nafanya. Kama unaendaka kusoko, anakusaidia kubeba hata kale kamzigo kadogo ka kusindikiza pale kusoko.
Na tumalizie na huko Butembo ambako muungano wa harakati za kiraia na makundi ya shinikizo katika mji wa Butembo haikubaliani na maandalizi ya siku mbili bila kazi mjini humo inayopangwa kuendeshwa Jumamosi ya tarehe 26 na Jumapili ya tarehe 27 Julai 2025 ili kuwakumbuka wahanga wa maandamano ya kupinga MONUSCO yaliyoendeshwa tarehe 26 na tarehe 27 Julai mwaka 2022. Bwana Frank Mukenzi ni msemaji wa muungano wa vuguvugu za kiraia na makundi ya shinikizo mjini Butembo, anaeleza hapa sababu za wao kupanga kutokuendesha siku hizo mbili bila kazi.
Si iye mimi najua Synergie haiyasema usikue kazi kwa siku moja. Ile siku mbili zote tulizichunguza, tukaongelea kuhusu kazi, hatusema kazi siku, tusema kazi ikuwe, lakini tunakumbuka watu walifariki. Donc sisi tuna reconnaître ya kwamba tulipoteza watu, lakini hatuyasema kazi sikuwe. Wale ambao wanasema UPDF vitu gani, haiya kwa mambo ya Synergie kwa siku ya leo, na wale ni groupe tunaweza sema basi mkakuwa na namna mnaweza mkawatokea muongeleshe nini wanatarajia. Mais sisi wakati tunatarajia kitu tunaifanyia na taratibu, tunaitaka watu, tunaongelea watu ndio wanaamuaka, na Synergie hii haiko ya mtu mmoja ama watu mbili, ni Synergie ya wakaaji wa mgini ya Butembo na kando kando, wanapangilia mambo yote kwa usawa. Synergie muii juma kama ngapi haiyaongelea mambo ya mwenye aliongea hiyo ni yengine kundi yenye haiko Synergie. Synergie haiyapangia pale, inaongelea kuhusu watu wanawawa kwetu kiolela, hapana kuongelea watu kusema watakuwa watakia namna gani, ile haiko sie vraiment. Synergie ina rejeter à bloc ile vitu, na inasema kama kuna wanaweza ongea mingi ni wale ambao wanaandaa na walisha jiidentifie mzuri na wanadhani wanajulikana vizuri. Antuka sie tunasema watu wajielekeze katedrali kwa kanisa. Pasipo baada ya kanisa tutajielekeza Kitatumba kwenda omboleza na famille, na kila mtu ataendelesha maaktivite zake pasipo tatizo. Lakini hatuyasema kazi siku, tunasema tuwakumbuke wale wa ndugu wetu. Sisi kama Synergie tuliikalia hiyo date, na ilikuwa ni date mbili. Kuna kwa date ya tarehe 26 ndio kesho sikia posho ambayo watu walifariki hapa Butembo kiolela, na ilikuwa sana ni vijana ambao walitika kujitoa, tunawaza haiwezi pita pasipo kufanya kitu. Na ndio maana kitu kama tunapanga, kitu kwanza tunapanga pamoja na mafamili za wale mavictim, wale ambao waliachiliwa na wenzao na mafamilia wao na ndugu wetu. Na kitu ambacho imepangiliwa kesho kutakuwa misa pale katedrali. Na ile ndio programu yenye iko kwetu. Baada ya misa tutajirandisia wote, tutajielekeza Kitatumba, fasi ambapo wale watu wanazikiwa, ambao tutakuwa kutia au kudeposer kuma maua kwa kusema wandugu tunawakumbuka. Na ingine tuliongelea ilikuwa date ya le 2, tarehe 2 mwezi wa 8 ambayo imetolewa. Kwa hiyo mauaji tujuri ya kiolela imepatikana ndani ya nchi yetu, na iko date nationale. Sisi ile ndio mambo hii tuliongelea kwenye mkutano wetu. Le 27 haiko pale tuliongelea, na ikitu tuliongelea ni hiyo kukumbuka watu, ni siku ya kukumbuka watu walifariki na mafamilia. Vraiment tuko tunaenda ni kuombolezana tena pamoja na hao watu.
Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Hii ni Fizi News 24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.